Mchezaji nyota wa mchezo wa golf Tiger Woods atayakosa mashindano ya mchezo huo wa PGA National baada ya kufanyiwa operation ya mgongo. Maofisa wa michuano hiyo wamesema nyota huyo ambaye mashindano hayo huwa yanaandaliwa na taasisi yake ya hisani analazimika kuyakosa mashindano hayo kutokana na kuugua kidonda hicho, ikiwa ni wiki chache tu tangu akamatwe kwa kosa la kuendesha gari akiwa amelewa. Hata hivyo, baada ya kukamatwa, kipindi cha kuonyesha na kipimo cha kuonyesha kiasi cha ulevi kupitia hewa ya mdomo kinaonyesha Woods ambaye amewahi kuwa mchezaji namba 1 kwenye viwango vya ubora wa mchezo huo hakuwa amelewa licha ya kuonekana kuwa ametumia kilevi, kwani alishindwa kumudu kujibu maswali ya askari. Siku chache baadaye mchezaji huyo alinukuliwa akisema hakujua kama dawa alizokuwa akitumia kupunguzia maumivu ya mgongo zingempelekea kuchoka na kukosa usingizi kiasi cha kushindwa kumudu mahojiano na askari huyo, na hivyo ameamua kujiweka kando na mashindano ya PGA National ili awe karibu na wataalamu wa matibabu. Dereva wa mbio za langalanga Sebastian Vettel huenda akakumbwa na adhabu kali kwa kutaka kumsababishia ajali mchezaji Lewis Hamilton wa timu ya Mercedes kwenye mashindano ya mbio za magari ya Azerbaijan Grand Prix. Kwenye mbio hizo Vettel alimgonga Hamilton mara mbili tofauti, kitendo kilichotafsiriwa kuwa Vettel alifanyia kumtoa mchezoni mpinzani wake huyo raia wa Uingereza kwenye mbio zilizokuwa zikifanyika kwenye mji wa Baku.
Causing a collision. I mean, strictly speaking, it's causing a collision. The driver caused a collision.
Kufuatia kosa hilo, Vettel raia wa Ujerumani alipewa adhabu ya kusimama kwa sekunde 10, ambapo imeeleza kuwa mchezaji huyo anayeongoza kwenye msimamo wa mbio hizo angekuwa kwenye hatari ya kuondoshwa kwenye mbio hizo kufuatia kuenea kwa uvumi kuwa atakumbwa na adhabu zaidi. Habari zinaeleza kuwa jambo pekee linalofanya mpaka sasa dereva huyo asichukuliwe hatua ya kuondoshwa kwenye mashindano ni kwa sababu ni kinara wa mbio hizo, hivyo shirikisho la mbio za langalanga linajaribu kulinda heshima ya dereva huyo. Hata hivyo, Vettel mwenyewe amesema alifanya kitendo hicho cha kumgonga Hamilton kwa sababu dereva mwenzake huyo alikuwa akimfanyia makusudi, ambapo amedai kuwa Hamilton alikuwa akipima breki za gari la Vettel.
Se font des politesses depuis les